Kinachofikisha hii mitambao ni waya, mic na beat kali nkipita nayo ni fire. Micshariki ndo mtandao wa kupata mawe ka haya, na leo niko nao wanaotumia mitandao vibaya. Mshamba anajigamba utasanda shughuli yangu, ukijimix kwenye 1 na 7 na 10 zangu, mara sura kama nini. Huna shughuli babu, nani kakupanga kwamba Ujanja ku bully watu? Kuna wapo wanaochafua wenzao, wazee wa matusi na picha chafu ndo kwao, wanaorekodi mabinti wakifanya nao ngono na kuanza kuwa blackmail kutaka madau manono, wanaunda ma parody kujifanya madem, story zao kutwa Kukojozana kwa game. Kwa hiyo wazee, huwa mnawishi kuparamika, Aponzwa na likes, hivyo ndo tweet zitaandikwa. Na wengine wanatapeli watu, mkifaulu kukamatwa ndo mtajua mnafeli wapi. Vitu vya kipuzi ndo vinapigiwa shangwe. Hii mitandao mzee, utakuja kuumia one day. Na keyboard warriors wajeshi wa baobonye ni waoga we Kutana nao uone, wanakujaza uende mbele, ukigeuka utawaona wapi? Wamejiloki kwenye mageti kwao masaki// Usifuate mkumbo, utapotezwa na uzushi. Pia kumbuka, sio kila agenda ni ya kupush. Usisambaze maudhui mabaya, kuna sheria. Siku ikikugharimu lazima tutalipia. Nenda pole pole sana mister, nenda pole pole sana sister, ni kubaya kabisa uko kote unakopita, sio mdomo tu, hata vidole uponza kichwa. Tulia fasta, acha mambo ya kihuni, tumia sasa mitandao vizuri. Mitandao ina faida ikitumika inavyofaa, na itakufaa ukitumia kimanufaa. Ukiwa na busara hutoyumba asilani, utaepusha misala, utojikuta hatiani. Kama unataka umaarufu kupitia, chagua njia zisizohusu kujutia. Unaweza eleweka bila kutumia nguvu sana, unaweza kukosoa bila ya kutukana, unaweza kuheshimika bila ya kudanganya. Kwa kawaida inawezekana, nini na kuchanganya? Mitandao tu tena ipo tangu na tangu, isikupeleke mbio, fanye mambo ya ajabu. Unakutana na wengi, kumbuka kuwa so smart, usijepata shida. Kuna maisha ukisha log out. Semi uwe nyumbu au mtakatifu, nasema ujicontrol, usije ukaharibu. Hata kama umejiunga ili kuja kufurahi, usikwaze wengine, hiyo huwa haifai. Hata wamiliki wanaelekeza kila wakati, na sio wajinga kuweka vigezo na masharti. Nenda pole pole sana mister, nenda pole pole sana sister, ni kubaya kabisa uko kote unakopita, sio mdomo tu, hata vidole uponza kichwa. Tulia fasta, acha mambo ya kihuni, tumia sasa mitandao vizuri. Mitandao ina faida ikitumika inavyofaa, na itakufaa ukitumia kimanufaa. Mitandao ina faida ikitumika inavyofaa, na itakufaa ukitumia kimanufaa. Watu kibao wametumia wakatoboa, wamefanya njia wakatulia, sawa wako poa mtandaoni. Biashara kibao zimekuwa mtandaoni, maujanja kibao nachukua mtandaoni. Nako kuna elimu chungu nzima, pay attention ka uwezi basi jaribu jinga. Usisubiri mpaka iwe kinyume ndo upate akili. Muda ndo huu wa kuhamia upande wa pili. Tafuta connection, unda network, rasilimali watu watumie in a right way. Mtu ni anachokula, acha msosi au matunda. Akili itakuwaje ka ubongo umeshiba pumba? Smartphone, smart people, digitalika kijanja. Ushaambiwa dunia ipo kwenye kiganja. Na hii ni shule na shule Micshariki, yeah.